Dada, mimi nimekukimbiza kutoka kule yani mpaka hapo unapo tumefika hapa nilikuwa nakufuatilia wewe. Nilikuwa tu pale kibarazani nyumbani nafua, sasa umepita ndio unafanya bora nikufuate. Nije kuongea vitu ambavyo vilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Kwa sababu mimi dada, kusema kweli mimi nakupenda sana. Yaani mimi hapa nakupenda. Na ukija ukanikubalia mimi nitakupeleka kwetu Morogoro, kule kuna mashamba mengi kule. Nitamwambia hata mama anigee shamba moja. Ya, ili mradi wewe fanyaje? Tulime mimi na wewe.
Unanifurahisha kwa kukimbia kote huko ulipokimbia huu hadi hapo ulipofika umenisimamisha. Unachokiongea cha nyuma cha mbele cha mbele cha nyuma. Unanitongoza mimi, si ndio?
Si nakupenda dada yangu, ndio maana nakwambia hivyo nakupenda.
Sasa unanipenda na mashamba ya Morogoro yanahusika vipi na mapenzi yetu?
Kwamba nyinyi wanawake sasa hivi mnapenda mwanaume mwenye nini? Mwenye hela. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona hela bora nifanye nizitafutie shambani Morogoro. Ili mradi mimi niwe nifanye niwe na wewe, maana sasa hivi mwanaume usipokuwa na hela mwanamke akubali. Akubali mwanamke.
Cha kufanya kama unaenda kulima kalime, kama unaenda kuuza kauze, uje na hela, sio uje na mashamba. Sawa? Hakuna mkulima ndugu yangu.
Alafu mimi mama aliniambia nimekuwa. Kwa hiyo alipo akaniambia mwanangu umekuwa wewe sasa hivi tafuta mchumba, wewe sasa hivi mkubwa. Kwa hiyo mimi nikutafuta tafuta nimekuona wewe, maana tangia nije Dar es Salaam mwaka 2018 mpaka leo sijapata mchumba. Kwa hiyo mimi hapa ninakupenda.
Unanifurahisha sana. Umekimbia umekuja hapa unachokiongea, yani mara ukiuki kinaenda huku kinarudi huku, mara mashamba, mara mama kasema. Kwa hiyo mama kama kasema ndio ufanyaje, ndio kwamba uje kunifuata mimi?
Sasa mimi mkubwa sasa hivi umri wangu natakiwa nifanyaje niwe na mpenzi.
Sawa, umri wako ni mkubwa lakini
Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Yaani mimi ninachokuomba ndio hivyo nikubalie. Wewe usiniogope. Usiniogope sawa, wewe tayari unahisi kama umeshaanza kukubali. Kwa hiyo usiniogope. Mimi nakupenda na nitakuwa na wewe maisha yangu yote. Kwa sababu mimi mwenyewe tu nimekuchagua ndani ya moyo wangu. Nakupenda. Wewe usiogope kwa sasa. Vipi? Nitajua mimi nifanyaje nipate hela nikupe. Tukitaka tupate hela zaidi tunaenda mkoani kufanyaje? Kulima. Mpunga. Vipi? Mama. Mbona una Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Yaani vile vijola sasa. Vile vijola kwanza pambe. Yaani nikupe tu. Vile vijola pambe. Mwajuma siku ile oh, mimi sijui ni nini vijola vijachangamka ule umbea. Kwani sasa hivi tunamkataa kwenye kikundi chetu. Hatumtaki. Ila mimi shoga nachokwambia, shughuli ya Jumamosi. Shughuli ya Jumamosi watajibeba na kuelekeza watajibeba. Ila niamini mimi. Shughuli iko hapa. Kama unavyonijua shoga yako. Sifeli kwenye shughuli yetu. Kwa hiyo ndio mimi nikuache shoga yangu. Maana si unajua nikuache. Mimi naenda baadaye shoga, sawa? Ila usijali kuhusu hilo. Shughuli iko hapa. Mimi ndo mwenyewe wananijua mtaa mzima. Nikuache shoga yangu.
Ah, shoga yangu. Nijua umepata bwana, kumbe bwabwa.
hey, niambie. Yaani vile ulivyosimama na mimi nilivyomkazia macho vyeni kukaza macho nimekunja sura na mimi ninakuangalia akajua yule bwana wake.
Kumbe ningekaza shoga yangu ningempiga.
Yule mwanaume lijali na mibavu yake, ila wewe bwabwa wataka upigane na yule. Sio bwabwa mwenzako yule.
Hey!
Hem, twende huko.
Shoga. Lakini hayo shoga. Ningepigwa hapo. Hey. Ah.